Tanzania nzima, nchi nzima, kuna zoezi ambalo kuna operation ambayo itaendeshwa ambayo itaenda sambamba na kutoa elimu juu ya kudai risiti. Kwa maana ukinunua bidhaa hakikisha unapewa risiti, na wewe unaiuza bidhaa hakikisha unatoa risiti. Kwa hiyo operation hii inaanza leo nchi nzima, lakini kipekee sisi kama Temeke, kodi ya mkoa kikodi Temeke, tukaona kwamba tuendelee tutoe taarifa rasmi kwa walipa kodi ndani ya mkoa huu wa TRA Temeke kwamba zoezi hili linaanza rasmi leo, na lengo kubwa ya operation hii sio kufanya wafanyabiashara ama wananchi kujisikia kidogo uncomfortable. Hapana, lengo kubwa ni kuendelea kusisitiza umuhimu wa kodi. Kwenye kila risiti kuna kodi ya nchi, na kodi ile inasaidia serikali kuweza kutoa huduma kwa wananchi wake. Na unatoa kodi, lakini kodi pia inarudi tena kwa wananchi. Inarudi vipi? Kupitia uboreshaji wa miundombinu, ukizungumzia uboreshaji wa miundombinu unazungumzia masuala ya barabara, unazungumzia masuala ya ujenzi ya zahanati, vituo vya afya, unazungumzia masuala ya ujenzi wa madarasa na huduma za kijamii zingine, lakini ambazo zinahuisha masuala ya kiafya, lakini pia zinaendelea kuhuisha masuala ya kiuchumi. Kwa hivyo swala la kuchangia uchumi wa nchi kupitia kodi ni jukumu la kila mwananchi na ni kielelezo cha uzalendo wako. Kwa hivyo ukinunua bidhaa na ili bidhaa yako pia ipate uhalali, dai risiti. Na wewe ukiuza bidhaa hakikisha unatoa risiti. Kwa hiyo mimi niwapongeze TRA kwa operation hii na niwatakie mafanikio makubwa. Na kama nilivyosema hapo awali, lengo letu kubwa ni kutoa elimu, kwa sababu hapa inaonekana watu walijisahau kidogo haya masuala ya kudai risiti. Tunanunua, unaona kama risiti inakuchelewesha hivi. Ukienda sehemu unaona kama kusubiri risiti unachelewa. Risiti itabaki hivi, mimi naendelea na mambo yangu. Lakini hakikisha unadai risiti. Na wewe unaitoa huduma ama unaiuza bidhaa, hakikisha unatoa risiti. Tutaona uzalendo wako, lakini pia utatusaidia serikali kuweza kuboresha huduma na kuboresha jinsi tunavyotoa huduma, lakini pia viwango vya huduma ambavyo tunavitoa kwa wananchi ambao wametupa ridhaa ya kuwatumikia.